Tumeingia robo fainali, watusubiri sasa, tunawasubiri watakaotupanga nao nane bora Afrika. Kwa hiyo tunawasubiri watakaotupanga nao, wakitupanga na TP Mazembe tutajuana nao. Tumewaambia Mkapa machinjioni, hapa Lupaso machinjioni, ukija hata akija Barcelona kama Sevilla alipigwa goli 4, sembuse hawa jamani. Nawaambieni tena wana Simba, tulieni, huu ndio wakati wa kula biliani. Kaeni, tembeeni vifua mbele. Sasa hivi goli la kwanza ukiingia Sakosi unapewa hela. Goli la pili nenda benki yoyote ya serikali waambie tu nataka goli la pili, unapewa hela. Mpira wa leo tunawashukuru mashabiki pamoja na semaji letu la dunia ambalo linavaa suti kutoka Belgium. Jamani, mpira pesa. Kama una pesa huwezi kucheza mpira. Kiwanda kiliungua cha magodoro, utapata wapi pesa ya kuwalipa wachezaji?
Tutawasaidia.
Leo mnafanikiwa sasa kuchukua timu nne ambazo zitashiriki kimataifa.
Ndio.
Unawaambia nini wapinzani wako?
Asante mwandishi. Simba kazi yetu kuwabeba, japokuwa mitoto mingine haibebeki. Sisi kazi yetu kuwabeba, lakini mitoto mingine haibebeki. Na sasa hivi tunachofanya, utapanda mgongoni kwa viboko, tutakubeba kwa viboko, utaenda tu.
Wengine watoto wa chura bwana wabebeki.
Hii unawaambiaje sasa michuano ya kimataifa ambayo tayari nyie mmeshafungulia njia?
Wale bwana, ngoja niwaambie waandishi, ukiona una nembo kama hii, kama timu yako haina nembo kama hii, ujue wewe Trip Town unabeba kokoto Msata unakuja mjini.
Biashara imeisha.
Basi. Asanteni jamani. Tukutane robo fainali, tunapangwa na wakubwa wenzetu tena. Tutakutana Mkapa.